Alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin Sayyidina Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mfuatiliaji na mtazamaji wa chaneli yetu hii pendwa ya Jureej Mo Ruhaniyyaat, kwanza kabisa ni kuombe usiache kusubscribe, kushare na kucomment, lakini ni kuombe usiache kuteremsha maoni na ushauri katika video na chini ya video insha Allah. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutaweza kufundisha au kuelekeza tiba ya maradhi ya tumbo. Tutaelezea kuhusiana na maradhi ya tiba ya maradhi ya tumbo. Ndugu yangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameleta maradhi na Allah ameweka na ameumba maradhi, na kila maradhi yanakuwa yana tiba yake. Allah hakuumba ugonjwa wowote ule isipokuwa tiba ya ugonjwa huo ameiweka na ameweza kuileta. Kwa hivyo insha Allah Taala na nitakupa tiba ambayo wewe ambaye utakuwa unasumbuliwa muda mrefu na maradhi ya tumbo, mwingine ameenda hospitalini, inawezekana maradhi hayo yakawa ni ya kisihiri am Mwenyezi Mungu tu maradhi hayo hajakutana na dawa yake, vyovyote vile inawezekana. Kwa hiyo nakupa hii itakusaidia wewe, lakini pia itamsaidia na mwingine biidhnillah taala, katika mazingira ambayo ni ya kuweza kutibu hilo tatizo. Ndugu yangu, kwanza kabisa tiba ya kwanza nitaelezea kama nukta tatu au nne katika kuelezea kuleta tiba ya maradhi haya. Nitakupa tiba tatu au nne zinazohusiana na maradhi ya tumbo, yani kutibu maradhi ya tumbo. Kwanza kabisa utaandaa maji lita 1. Utachukua maji lita 1. Maji haya, maji ni dawa kubwa sana. Utachukua maji lita 1. Ukishachukua tayari, utachukua na unga wa iliki. Nafikiri iliki inatambulika. Utafuta iliki, utaisaga unga wake, tena upate vijiko viwili vya huo unga wa hiyo iliki. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuchemsha. Ukishachemsha basi utakuwa ni mwenye kukunywa ujazo wa kikombe cha kahawa kutwa mara mbili, yani asubuhi na jioni, kwa muda wa siku 3 tu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, biidhnillah karim, maradhi ya tumbo yatakuwa yameisha na yamekata. Ile iliki ina siri ni kubwa sana ndani ya mwili wa mtu, hasa katika maradhi yoyote yale na shida yoyote ile inatokana na tumbo, basi iliki inafanya vizuri na inatibu kwa hali ambayo ni ajabu sana. Lakini hiyo ni ya kwanza. Lakini ima unaweza mtu akachukua, yani ukachukua habati soda. Hiyo ni ya pili. Sasa ukachukua habati soda, ukapata vijiko vyako viwili vya habati soda, lakini ukapata unga wa watu vijiko viwili, kisha ukachukua na maji au asali ukatumia, ukachanganya kwa pamoja. Sasa namna ya kutumia katika maji, ima ukachukua maji, unaweza ukatumia katika maji ama katika asali. Sasa kama utatumia maji, utaweza kuchukua maji lita 1, kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kuchemsha. Utachukua lita 1 kisha utachemsha mpaka ibakie nusu. Kisha bakia nusu, basi utakuwa ni mwenye, yani chemke hali ya kuwa umechanganya na ile dawa ambayo habati soda na watu, ichemke mpaka iweze kubakia nusu. Ulichukua lita 1 ya maji ukachanganya zile dawa zote ukaweka jikoni vikachemka mpaka ikabakia nusu yake. Sasa hiyo nusu unatakiwa uwe ni mwenye kuitumia kwa kikombe cha kahawa asubuhi na jioni mpaka inakuwa ni yenye kwisha. Hapo ni katika upande wa maji. Lakini unaweza usitumie maji ukachukua asali, kwa sababu asali ni dawa. Asali yenyewe ni dawa kubwa sana. Ukachukua asali na ile asali ukachanganya dawa zako zote katika hiyo asali. Kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kutumia kunywa asubuhi na jioni kijiko kimoja asubuhi na jioni mpaka itakapoisha biidhnillah alkarim. Asali utachukua nusu lita, yani asali unachukua nusu lita. Uchanganya dawa yako yote, afu utakuwa unatumia kijiko kijiko asubuhi na jioni, maradhi yako ya tumbo yatakuwa yameisha. Lakini tiba ya tatu Unachukua mninga, unachukua mninga, gome la mninga. Nafikiri mninga ni mti upo Tanzania, unapatikana sana hata kwenye maduka ya dawa za asili. Kama ni wa kweli, ukifika unaambia nipe gome la mti wa mninga, basi insha Allah watakupa kama ni wa kweli. Lakini kama sio wa kweli, basi fanya mwenyewe utafiti, tafuta, biidhnil karim, biidhnillah utaweza kufanikiwa na kupata mninga ambao uliokuwa uko vizuri. Sasa hii ni kwa mtu ambaye ana hara na matatizo ya kuharisha. Mtu ana matatizo ya kuhara, tumbo la kuhara, basi utachukua mninga, gome lake lile utalichemsha, kisha utalichemsha. Kuna mawili, yani kuna njia mbili, ima uchemshe na maji am uweke katika maji, utaliloweka, yani utachukua ile gome utaliloweka katika maji, kisha baada ya hapo utaacha litakaa hapo, kisha baada ya hapo utakuwa ni mwenye kutumia kwa kunywa nusu kikombe asubuhi na jioni. Maradhi ya kupaya kuharisha yatakuwa ni yenye kuondoka biidhnillah. Lakini tumbo la kuhara tena kama hiyo ya nne, ya tatu hiyo, unaweza ukachukua mtu pia ambaye ana maradhi au tatizo kama hilo la kuhara, ima ukatumia hiyo ya gome la mninga au umekosa kwa gome la mninga, unachukua majani ya mhogo. Chukua majani ya mhogo utayachemsha, usiyaponde, usiyaponde ponde, yachume vile vile. Kisha baada ya hapo utayachemsha, utayachemsha, yatachemka, yatachemka. Yakishachemka tayari na maji, yani unachukua yale majani unachemsha, lakini uweke lita moja na nusu ya maji, yachemke mpaka ipotee ile nusu, ibakie lita moja. Kisha baada ya hapo utakuwa unakunywa nusu kikombe asubuhi na jioni kwa muda wa siku 3. Biidhnillahil karim. Maradhi ya tumbo, ima iwe ni tumbo sugu au ni tumbo ambalo umetumia dawa nyingi sana lakini likawa si lenye kupona, basi kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala litakuwa ni lenye kupona na utakuwa katika hali ambayo iko safi kabisa. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khair. Ndugu zangu, hizi ni tiba ambazo ziko vizuri ukitumia kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, matatizo haya yataweza kukaa sawa na utakuwa ni mwenye kukaa vizuri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Namba zangu za simu ni 0765323307.